Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Mlimani TV. Karibu katika Dunia Duara inayokuangazia mkusanyiko wa habari za kutwa nzima. Jina langu naitwa John Maganga. Tafadhali tuwe wote kuanzia mwanzo hadi tamati. Baraza la Maaskofu wa Katoliki Tanzania TEC kwa kushirikiana na Baraza la Waislamu BAKWATA kwa pamoja wamezindua kitabu kinachozungumzia uchumi wa soko jamii kwa lengo la kuwafanya waumini na jamii kufahamu uchumi wa jamii. Mwandishi wetu Joseph Steven anataarifu zaidi.
Baraza la Maaskofu wa Katoliki Tanzania TEC kushirikiana na Baraza la Waislamu BAKWATA kwa pamoja wamezindua kitabu kinachozungumzia uchumi wa soko jamii kwa lengo la kuwafanya waumini na jamii kufahamu uchumi soko jamii. Akizindua kitabu hicho, mwenyekiti wa umoja huo Askofu Steven Munga amesema kitabu hicho ni muhimu na kitasaidia kujenga uelewa kuhusu uchumi jamii kwa watakao kisoma.
Leo hivi tumekuwa na uzinduzi wa kitabu hiki ambacho kama mmesikia juu ya uchumi jamii. Kama tulivyopata utangulizi wake, ni kwamba wataalamu wetu ambao tumewaweka wamejaribu kutengeneza muundo fulani wa uchumi ambao kwa namna fulani unachukulia au unatilia maanani mazingira yetu na mahitaji yetu. Hii social economy model ni model ambayo imetumika katika baadhi ya nchi, katika nchi za Scandinavia, katika nchi ya Ujerumani, na imeonekana kwamba imefanya kazi. Sisi hapa si kwamba tumechukua vile jinsi ilivyo, lakini tumeitengeneza kulingana na mazingira yetu, kwa sababu tumeona kwamba nchi zote ambazo zinatumia muundo ule wa uchumi zimefanikiwa.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi huo Padri Charles Kitime, ambaye ni katibu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, amesema uchumi wa kijamii unaweza kuleta mageuzi ya uchumi na kuleta zana mpya ya mfumo shirikishi kwa Watanzania.
Wengi hawana ufahamu kwamba uchumi wa leo unatawaliwa na soko. Soko ndilo linaloweka masharti ya namna gani tuendeshe shughuli zetu za kiuchumi, iwe ni mtu moja moja ama iwe ni kampuni au iwe ni kikundi cha watu au iwe ni familia. Lakini tukajiuliza sisi kama Watanzania tutaendaje katika kushiriki kwenye uchumi unaomnyanyua kila mtu. Ukichukua mfano wa nchi ambazo zimemwangalia kila mwananchi, chukua nchi kama ya China. Kuanzia mwaka 1978 imeanza mageuzi taratibu kuhakikisha kwamba uchumi unawagusa watu, baada ya kuona uchumi wa ukomunizimu haufanyi kazi kuwagusa watu.
Naye Sheikh Hassan Kabeke kutoka mkoa wa Mwanza amesema kuwa kitabu hicho kitaleta mageuzi kwenye uchumi wa Tanzania kwa kuwa kinaeleza namna wanavyoweza kuungana pamoja kwenye biashara zao.
Kuja dhana hii ya uchumi wa soko, na sisi lazima tuungane na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale ambapo anaota ndoto na ndoto zake Mungu anaomba Mungu zitimie, kwamba kabla hajaondoka wapatikane mabilionea 100. Watapatikanaje kama sisi viongozi wa dini tutakaa nyuma? Tuna wajibu wa kumuunga mkono, lakini kutengeneza utaratibu ambao utatufikisha kwenye kuwapata mabilionea 100. Lakini sio bilionea 100 tu, tufike mahala kila Mtanzania, kila mwenye dini na asiyekuwa na dini kuwa na uwezo wa kupata kipato chake cha kawaida. Na kama sisi viongozi wa dini tuna wajibu mkubwa wa ulinzi wa amani, kusimamia amani ya nchi. Amani ya nchi haiwezi kupatikana ikiwa kuna watu ambao wamekata tamaa, hawana kitu, hawana maisha. Tuna wajibu sisi kama viongozi wa dini, ili tuweze kufika kwenye hatua ya kuifanya nchi iendelee kudumu katika amani, tuna wajibu wa kuwatengeneza watu wetu, waumini wetu, kuingia kwenye uchumi huu ambao ni uchumi wa soko, na kila mmoja kuwa na uwezo.
Kitabu hicho kilichobeba ujumbe wa ufunguo wa uchumi wa viwanda kimegusa maeneo mbalimbali ikiwemo mfumo wa elimu, huku kikiwaasa waumini wa dini zote mbili waunganishe biashara zao kwa pamoja pasipo kuangalia udini. Joseph Steven, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani Joseph Steven kwa taarifa hiyo. Na kufuatia matokeo ya kidato cha sita kutoka siku ya jana, mwandishi wetu Bupe Mwakyusa ametembelea shule ya sekondari ya Feza Boys na kuzungumza na mwalimu mkuu msaidizi wa shule hiyo. Tumtazame.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, tumefanya ziara katika moja ya shule ambazo zimefanya vizuri katika matokeo ya kidato cha sita, na shule tuliyotembelea kwa siku ya leo ni Feza Boys ambao wapo katika nafasi nzuri, naweza nikasema kutokana na kile walichokionyesha, matunda walioyafanya. Imethibitika kwamba basi kuna kazi inafanyika ziada ili kuhakikisha kwamba basi wanaendana na kile kitu ambacho wanakifanya, lakini walimu kukifundisha. Na moja kwa moja utaungana na mwalimu mkuu msaidizi Mr. Ismail. Yeye atatueleza mafanikio makubwa ambayo amekuwa akiyapata katika matokeo haya kidato cha sita ni yapi sana.
Ndio, asante sana. Kikubwa tunashukuru sana kwa matokeo kwanza, tunamshukuru sana Mungu, lakini pia katika mafanikio ya shule yetu ya kimsingi hayatokani na labda na siri moja kubwa ambayo imejificha, hapana. Matokeo ya shule yetu ni mchanganyiko wa vitu kadhaa. Kuna walimu wako ndani, walimu ambao wamejitoa kupita kiasi, walimu ambao wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafanya vizuri. Lakini pia kuna wazazi ambao wako bega kwa bega na sisi. Ukiwa na shida ya mwanafunzi, labda unataka kujadili naye jinsi gani ya kumsaidia mwanafunzi afanye vizuri, wazazi wapo karibu sana na sisi. Lakini pia kuna utawala ambao kwa pamoja unashirikiana na walimu pamoja na wazazi kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafanya vizuri. Kwa hiyo siri kubwa ya mafanikio yetu ni vitu hivi vitatu: wazazi, walimu pamoja na wanafunzi. Yes.
Labda sasa tumeona mmeshika nafasi ya pili kitaifa na ni matokeo ambayo kidogo huwaga yanakuwa na mchanganyiko fulani hivi. Labda kwa upande wenu sasa ni kitu gani ambacho binafsi mmekiona kama shule ya Feza Boys mnajivunia?
Ambacho kwenye matokeo ya mwaka huu.
Yes.
Kikubwa kama nilivyosema mwanzoni, sisi hakuna kikubwa sana ambacho cha tofauti. Ya sisi ambacho tumekiona kwa mwaka huu, mwaka jana tulikuwa watano kitaifa, mwaka huu tumekuwa wa pili kitaifa. Kikubwa sana kama nilivyosema mwanzoni ni wanafunzi wenyewe pia, labda niseme ambayo nilisahau kuielezea, wanafunzi wenyewe pia wana sehemu yao kubwa. Kwa sababu unaweza kuwa na vitu vyote hivi, walimu wakaingia wakafundisha, lakini matokeo mwisho wa siku anayeamua ni mwanafunzi mwenyewe.
Mtazamaji wa Mlimani TV wanasema ili uweze kufanikiwa lazima ufanye vitu ambavyo ni vizuri, au mtaka cha uvunguni sharti ainame. Ndivyo ilivyo katika wanafunzi wa Feza Boys ambao wameshika nafasi ya pili kitaifa katika matokeo ya kidato cha sita. Sina la ziada, mimi ni Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kongole kwa shule zote zilizoshika nafasi za juu kitaifa katika matokeo ya kidato cha sita mwaka huu. Mtazamaji, na sasa tuhamie katika habari za kimataifa. Jeshi la Sudani limesema kuwa baraza la kijeshi la nchini humo limezima jaribio la mapinduzi, huku maafisa 12 na askari 4 waliokuwa wakihusika na jaribio hilo wakisemekana kukamatwa. Mwandishi wetu Tatu Yahaya ametuandalia taarifa ifuatayo.
Jeshi la Sudan limesema baraza la kijeshi la nchi hiyo limezima jaribio la mapinduzi. Kwa mujibu wa Jenerali Jamal Omar, maafisa 12 na askari 4 wamekamatwa kuhusiana na jaribio hilo. Omar ametaja maafisa hao kuwa wanatoka jeshini na idara za usalama za nchi. Baadhi yao wamestaafu. Kwenye taarifa yake aliyoitoa kupitia televisheni ya taifa, Jeneral Omar amesema tukio hilo ni njama za kukwamisha makubaliano yaliyofikiwa baina ya baraza la kijeshi la mpito na muungano wa uhuru na mabadiliko. Tangazo hilo lilitolewa usiku wa jana, linakuja mnamo wakati washauri wa kisheria wa baraza hilo na viongozi wa waandamanaji wakijadiliana juu ya makubaliano ya wiki iliyopita juu ya kugawana madaraka yaliyofanikishwa na Umoja wa Afrika na ujumbe wa Ethiopia. Intaneti imerejeshwa nchini humo kuanzia siku ya Jumatano na ilifungwa kwa lengo la kusitisha maandamano. Tunaendelea na kukusogezea fursa za kiuchumi zinazopatikana katika nchi za Jumuiya ya Kusini mwa Bara la Afrika SADC, na leo tutaangazia nchi ya Botswana. Botswana ni nchi inayopatikana katikati ya kusini mwa bara la Afrika, ikiwa karibu kabisa na nchi za Zimbabwe, Zambia, Namibia na Afrika ya Kusini. Ilipata uhuru wake mwaka 1966 ikiwa na hali mbaya ya kiuchumi, lakini uimarishwaji wake wa sekta ya madini, uongozi bora, idadi ndogo ya watu pamoja na mipango sahihi ya kiuchumi iliwezesha ukuaji wa uchumi na kushangaza dunia.
Uchumi wa Botswana unakuwa kwa asilimia 4.2 kwa mwaka 2018, ikiwa ni ongezeko kutoka asilimia 2.4 kwa mwaka 2017. Ongezeko hili linatokana na uimarishwaji mkubwa wa sekta ya madini, haswa kwa wachimbaji wadogo na wawekezaji wakubwa, na kufanya nchi hiyo kusafirisha madini kwa wingi katika soko la kimataifa. Mbali na sekta hiyo ya madini, nchi ya Botswana pia inategemea shughuli nyingine kama miundombinu, huduma za jamii pamoja na uwekezaji. Ukuaji huu wa kasi katika uchumi wa Botswana ambao ni asilimia 3.8 kwa mwaka 2019 na unategemewa kufikia asilimia 4.1 kwa mwaka 2020. Unategemea sana madini ya almasi ambayo ndiyo yanasafirishwa kwa wingi nje ya nchi. Sekta nyingine tofauti na madini zinategemea kufanya mabadiliko makubwa kiuchumi ili kuziwezesha kuwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa nchi hiyo. Mabadiliko hayo ni pamoja na sheria za uhamiaji pamoja na vibali vya makazi ili kunusuru muingiliano mkubwa wa kibiashara. Sekta ya kilimo, kama zilivyo sekta nyingine barani Afrika, ina mchango wa asilimia 2.8 katika ukuaji wa uchumi wa nchi hiyo. Lakini pia ni sekta tegemezi kwa wakazi wa nchini Botswana, ambapo sekta ya mifugo inachangia asilimia 80 ya uchumi katika sekta ya kilimo. Sekta ya mifugo inafanywa na wananchi wengi wa nchi hiyo, ambapo imeelezwa kuwa mifugo ni milioni 2.1. Rais wa zamani wa nchi hiyo aliwahi kuiagiza Wizara ya Mifugo kuhakikisha kuwa inaongeza zaidi uzalishaji wa mazao ya chakula. Lakini pia wakazi wa nchi hiyo ya Botswana wanategemea shughuli za uvuvi, kilimo cha mazao ya chakula na biashara na shughuli nyingine za kiuchumi katika kukuza pato la taifa. Botswana ina mazingira mazuri ya kisiasa ikiwa na mfumo bora wa demokrasia unayochagizwa na uwepo wa vyama vingi vya siasa. Uchaguzi wa nchi hiyo unafanyika mara baada ya miaka 5. Chama tawala cha Botswana cha BDP kimekaa madarakani tangu mwaka 1966. Botswana ina mazingira mazuri ya kisiasa ikiwa na mfumo bora wa demokrasia unaochagizwa na uwepo wa vyama vingi vya siasa. Uchaguzi wa nchi hiyo unafanyika mara baada ya miaka 5. Chama tawala cha Botswana cha BDP kimekaa madarakani tangu mwaka 1966 huku kikiongozwa na aliyekuwa rais wa nchi hiyo Ian Khama. Alijiuzuru na nafasi yake kuchukuliwa na makamu wa rais wa nchi hiyo mpaka pale utakapofanyika uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Tatu Yahya, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, Tatu ya Haya anatupa fursa ya kwenda mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za michezo na burudani.
Hey, hey! Watu choki kutafuta story, kuzunguka kila chocho ya mtaa, kutafuta kitu na nini maana ya hiyo kitu. Hii ni Kiguu na Njia. Usikose Kiguu na Njia kila Jumatatu katika habari ya Mlimani TV, na marudio ni Jumanne na Jumamosi hapa hapa Mlimani TV.
Tumerejea kutoka mapumziko mafupi na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Kampuni ya GF Trucks and Equipment inajihusisha na uuzaji wa magari aina ya FAW imesaini mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kuidhamini klabu ya Mbao FC ya jijini Mwanza. Mwandishi wetu Devota Christopher ana taarifa zaidi.
Katika hatua ya kusaini mkataba huo, mkurugenzi wa kampuni hiyo Himlan Kalmani amesema kuwa katika udhamini huo kumekuwa na changamoto mbalimbali, ninaamini watakabiliana nazo.
Siwezi kusema hii safari ya simu mbili ilikuwa rahisi. Wote tunajua pira ina changamoto na simu ambayo imepita, bahati nzuri au bahati mbaya changamoto ilizidi. Lakini kuona tu kama tunaendelea, maanake changamoto hizi tumeweza kuzikubali. Na Na tuko tayari kupambana nao na changamoto mpya ambao zitatoka. Tuko tayari kuzipambana nao simu ambayo inakuja. Kwa hiyo nashukuru tena na najua hii simu ambayo inakuja, uhusiano yetu ya kampuni pamoja na nyie itaendelea kuongezeka.
Taarifa zinaonyesha kuwa kampuni ya GF ilisaini mkataba wa miaka 3. Je, hatua hii imeongeza kiwango?
Siwezi kusema mkataba hii ina kiasi fulani, mkataba yetu ipo flexible. Kuna vitu, nafasi zingi na vitu vingi ambao tulielewana na klabu ambao tumeziboresha, simu zimeendelea. So ni endelezo ya mkataba ambao tunayo.
Kwa upande wake, Zefania Njashe ambaye ni mwenyekiti wa klabu hiyo ameshukuru kwa udhamini huo na pia ameeleza sababu zilizowafanya wasiwe katika ligi ya msimu uliopita.
Kushukuru kampuni ya GF Trucks and Equipment, mkurugenzi Bwana Imrani Kamali pamoja na mkurugenzi mwingine hapa Bwana Alijawadi kwa jinsi ambavyo wameendelea kutoa michango yao na nguvu zao katika kuisupport timu ya Mbao. Na imani sio Mbao tu, nadhani wanafanya pia na nje ya Mbao. Kwa hiyo ambacho naweza nikasema kwamba kama kampuni nadhani imejitolea kwa udhabiti kabisa kuhakikisha kwamba inausogeza mpira wetu wa Tanzania ufike mahala pengine. Nadhani kampuni zinazoweza kuingia kwenye mpira sasa sio rahisi, ni chache sana. Lakini kama kampuni hii ya GF Trucks ambayo imeamua kujitoa katika mpira na inapambana na changamoto zinazopambana nazo ambazo tunapambana nazo kama timu, kwa kweli mimi nawashukuru sana wakurugenzi pamoja na kampuni nzima na wafanyakazi wote wa kampuni ya GF Trucks kwa yale ambayo wanayaonyesha kwa upande wa mpira wa Tanzania.
Devota Christopher, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani Devota Christopher. Na sasa tuhamie habari nyingine. Hatimaye michuano ya AFCON inaendelea kutimua vumbi huko Misri. Kwa sasa imefikia hatua ya nusu fainali, lakini wapo Watanzania ambao wanatumia fursa ya michuano hiyo kujikomboa kimaisha. Omar Ahmed Mbwende amejishindia kiasi cha shilingi milioni 10 kutoka Tigo. Mwandishi wetu Akrim Kumbata ana taarifa zaidi.
Wakati Waafrika wengi wakiwa bizi na michuano AFCON ambayo imefikia hatua nusu fainali kwa mataifa manne, Simba Teranga Senegal, Nigeria, Algeria pamoja na Tunisia kutinga hatua hiyo, wapo baadhi ya Watanzania wanatumia michuano hiyo angalau mkono kwenda kinywani. Kijana Omar Ahmed Bwenda, mkazi wa Mbezi Makabe, ametumia fursa ya michuano hiyo na kujishindia kiasi cha shilingi milioni 1 kutoka Tigo. Waendeshi Saheri kutoka Tigo anazungumzia kuhusiana na mshindi huyo.
Kwa leo basi, hii furaha tulionayo tunamleta mbele yenu mshindi wetu wa pesa taslimu milioni 10 ambaye sio mwingine bali ni Bwana Omar Ahmed Bwenda ambaye ndo huyu hapa, ndio mshindi wetu wa mwezi wa pesa taslim shilingi milioni 10 kutoka Tigo kupitia promotion yetu ya soka la Afrika.
Lakini je, Omar Ahmed Bwenda mara baada ya kutangazwa kuwa mshindi, yeye alipokeaje taarifa hizo?
Kupata taarifa ya ushindi nilijisikia furaha kwa sababu sikutegemea kama nitashinda.
Lakini pia baada ya kuzipata pesa hizo, Omar amesema kuwa zitaenda kumsaidia katika shughuli zake za ujasiriamali.
Pia hizi pesa ambazo nitazipata nitaenda kuwekeza kwenye biashara zangu, kuongeza mtaji wangu, ili mambo mengine yazidi kuendelea.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, taarifa yake Akrim Kumbata inanifanya nikusanye karatasi zangu, hii ikiwa inaashiria ni mwisho wa Dunia Duara. Tafadhali nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Jina langu naitwa John Maganga. Kwaheri.